Zilizojaa furaha, leo ni miongoni mwa siku hizo, na lazima niseme furaha yangu inasababishwa na mapokezi makubwa ambayo wanakawawa wamekufanyia leo mwenyekiti wetu. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru viongozi mbalimbali waliozungumza, lakini nakushukuru sana ulipoamua kumpandisha mama yangu Mama Swai. Ni mama anayenijua vizuri, amenilea. Nina hakika nilivyo ni sehemu ya malezi yake. Kwa mama yangu Mama Swai, nakushukuru sana kukukuta leo. Lakini ndugu zangu, wakazi wenzangu wa jimbo la Kibaha Vijijini, nina muda wa kutosha kuzungumza nanyi leo, na nitazungumza taratibu sana ili nieleweke, na ninawaomba mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi mmesema ni vizuri nami nikasema kidogo kwa kuwakumbusha wakazi hawa. Mimi nilipita Kawawa nikiwa mtumishi mdogo kabisa kwa nafasi ya afisa mtendaji wa kata, na nilipita nikiwa na jina hili hili linaloitwa Michael Constantino Mwakamo. Nilifika katika kata hii ya Kawawa ikiwa sehemu ya kata ya Mlandizi mwaka 2003. Wakati ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, sikuwa na mwili huu nilionao leo. Nilikuwa kadogodogo mno na nilikuwa natutumka kweli kweli ili niheshimike. Lakini leo naiona heshima inakuja mbele yangu. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya wanakibaha. Ni sehemu ya wanakibaha kwa kuzaliwa. Mimi nimezaliwa Ruvu Station, kijiji kimoja kinaitwa Minazi Mikinda. Nimesoma pale darasa la kwanza mpaka la saba. Nimetoka pale nimekwenda kusoma sekondari Kilosa. Lakini nilirudi pale, niliombwa na serikali ya kijiji kuwa afisa mtendaji wa kijiji kwa kujitolea. Na nilifanya kazi kama mtendaji wa kijiji kwa kujitolea takribani miaka 3. Lakini nikapata bahati ya kuajiriwa kuwa afisa mtendaji wa kata mwaka 2001 kwenye halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Na kituo changu cha kwanza cha kazi ilikuwa kata ya Soga. CCM oyee. Kwa hiyo natoa historia hii ili muone niliyeamua kugombea ubunge wa jimbo hili ni mtu wa aina gani na mtu mwenye maslahi gani na jimbo hili. Lakini nilianza kazi 2001 kama mtendaji wa kata, nikatembea kata kadhaa katika halmashauri na hakuna kata iliyobaki. Kwa sababu kama ni kata ya Ruvu nilifanya kazi kama mtendaji wa kijiji miaka 3. Kwa hiyo nilipita Kibaha hii kata zote zilizobaki. Wakati huo Mlandizi hii mpaka huku inaitwa kata moja tu ya Mlandizi. Kwa hiyo naijua Kibaha, wala sitahitaji kufundishwa, ila najua mnalo jukumu la kunikumbusha nini kinatakiwa kifanywe kwa wakati husika. Nafahamu Kibaha ina vijiji 26, nafahamu Kibaha ina vitongoji 102, nafahamu majina ya kitongoji kimoja mpaka kingine, lakini nafahamu maeneo hayo usiku yanakuwaje, mchana yanakuwaje, lakini masika yanakuwaje na kipupwe unakuwaje. Kwa hiyo kwa hakika mimi ni mwana Kibaha. Na naanzia hapa ndugu zangu kuwaambia ubunge ni nafasi ya uwakilishi, na hili ni somo dogo sana ambalo wana Kawawa, wana jimbo la Kibaha Vijijini tunapaswa kufahamu. Ubunge si nafasi ya utumishi kama zilivyo nafasi zingine kwamba yoyote atafanya. Ubunge ni nafasi ya uwakilishi, na tunaposema nafasi ya uwakilishi inamtaka mtu aliye ndani ya hao anayewakilishwa. Itakuwa ni vichekesho sana uwakilishi wenu wa jimbo la Kibaha mkienda kuchukua ndondo.
Mimi nimesema nimezaliwa Kibaha, maisha yangu Kibaha, nimejenga Kibaha tena Disunyara ambapo hapa unakuja kwa mguu tu. Hivyo mimi kuna tabu kunipata? Najua kikatiba nafasi ya ubunge inaweza kachukuliwa na